Chuma ile ambayo imewabeba mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans ambao wamefurushwa kwenye michuano ya Mapinduzi baada ya kucheza michezo miwili. Mchezo wa kwanza ulikuwa dhidi ya KMKM, walipata ushindi wa goli 1. Mchezo wa pili ukawa dhidi ya Singida Big Stars ambao ulimalizika kwa sare ya 1-1. Hao wananchi wakitua Bandari Salama Dar es Salaam, wakirejea kutoka kule visiwani Zanzibar ambapo michuano ya Mapinduzi kwao imeishia kwa hatua ya makundi. Yanga hao hapo wakitua Bandari Salama. Tuko hapa kwa ajili ya kupa updates ya kila kinachoendelea mpaka hapo ambapo watamalizika. Hawa hapa hatimaye wamefika Bandari Salama Dar es Salaam, mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans baada ya kufurushwa kwenye michuano ya Mapinduzi kwa hatua ya makundi. Tayari usafiri umefika Dar es Salaam kama unavyoona wakitokea kule visiwani Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi. Mpenja TV tayari tuko hapa Bandari Salama. Lengo ni kukuletea matukio yote yanaendelea hapa. Young Africans hao wakiwasili. Naam, kama unavyoona kikosi hicho cha baadhi ya wachezaji wa Young Africans wakiwa kwenye eneo ambalo wanaweza kupata upepo kwa uzuri kweli kweli, baadhi yao vijana kadha wa kadha. Tunamuona pale Zawadi Mauya yuko pale pia Crispin Ngushi na nyota wengine vijana vijana kabisa wakiwepo Eric Johora akiwa pale, Dickson Ambundo na baadhi ya nyota wengine ambao wametua hapa Bandari Salama, eneo ambalo wanaweza kupata upepo na kuona view nzuri ya bahari na view nzuri ya bandari hii. Wachezaji hao wa Young Africans ambao wanashuka hapa Bandari Salama, unamuona hapo ni meneja wa Yanga Walter Harrison, taratibu na kwa utulivu wa namna yake meneja huyo Walter Harrison, ambaye baadhi ya nyota pia ambao wapo na msemaji ama meneja habari wa Young Africans yupo pia hapo. Wachezaji unamuona Farid Musa Malik na nyota wengine yuko hapo pia Dickson Ambundo, yuko Crispin Ngushi, baadhi ya nyota wa kikosi cha Young Africans ambao wamepewa nafasi ya kwenda kucheza michuano ya Mapinduzi, nyota wadogo wadogo kabisa wakiwa kwa wingi kweli kweli. Kama unavyoona pale Abdul Twalib Msheri pia yumo, mmoja wa wachezaji ambao wanatoka kule Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi. Yuko pale pia Clement Mzize, mmoja ya kinda ambaye anatumainiwa sana kwenye kikosi cha Young Africans akicheza eneo la ushambuliaji, kupokezana namba na top scorer wa NBC Premier League Fiston Kalala Mayele, huyo ni Mzize. Yakuba Soni naye pia ni moja ya nyota ambao wanashuka hapa Bandari Salama. Jesus Moloko naye ni moja ya nyota ambaye pia wako ama yupo kwenye moja ya kikosi ambacho kimetoka kule kwenye michuano ya Mapinduzi. Kikosi kizima hicho kama unavyokiona hapo kwa utulivu kweli kweli, ikiwa kimeshuka hapa Bandari Salama, ikiwa wametokea michuano ya Mapinduzi ambayo safari yao imeishia hatua ya makundi baada ya kufurushwa kwenye mchezo wao wa mwisho uliochezwa hapo jana majira ya saa 2:15 za usiku na Singida Big Stars. Mchezo ulimalizika kwa sare ya 1-1 kutoshana nguvu, na kwa alama ambazo Young Africans walikuwa nazo hazikutosha wao kuendelea kwenye michuano hiyo. Wametolewa na sasa wamerejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na ratiba zinazofuata na michezo mingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ratiba zingine ambazo zinawakabili mabingwa hawa wa kihistoria. Mashabiki wa Young Africans hapa Bandari Salama, ikiwa ni sehemu ya kuipokea timu yao ambayo imetoka kule Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi Cup na wao kutolewa kwenye hatua ya makundi. Young Africans wamerejea Dar es Salaam na hapa ni Bandari Salama ambapo kama unavyoona kombe lao pia lipo ambalo walifanikiwa kutoa msimu uliotamatika, na baadhi ya makombe mengine kama kombe la hisani pia wako nalo. Kikosi kizima cha Young Africans hicho ikiongozana pia na kocha msaidizi wa Young Africans Cedric Kaze akiwemo pamoja na afisa habari wao Ali Shabani Kamwe. Unaliona hapo ni kombe ambalo walichukua msimu uliotamatika. Achana.
Wanampongeza Mwalimu Cedric Kaze baada ya kutua hapa Bandari Salama na kikosi cha Young Africans. Mwalimu Kaze amekuwa sehemu ya benchi la ufundi kwenye kukinoa kikosi cha Young Africans hasa kwenye michuano ya Mapinduzi, na nyota pia wengine ambao wameshuka. Huu umati ni wananchi ambao wamejitokeza hapa Bandari Salama kuwapokea mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans wakitoka kwenye michuano ya Mapinduzi. Furaha kwao ni kubwa na inaonyesha hawajachukizwa na kile ambacho kimetokea kule visiwani Zanzibar. Young Africans tayari wametua Dar es Salaam kuendelea na ratiba zingine za michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na zote ambazo zinawakabili kwa msimu huu 22-23. Hapa ni Bandari Salama, Dar es Salaam. Kikosaji hao wa Yanga, Zawadi Mauya na nyota wengine, Yakuba Sone yuko hapo ya Captain Nondo Mwamnyeto na nyota wengine ambao wameshuka hapa Bandari Salama tayari kwa ajili ya kuendelea na ratiba zingine za Ligi Kuu Tanzania Bara na zote zinazokabili msimu huu. Hapo tayari wanaingia kwenye usafiri ambao huko hapa Bandari Salama, na mashabiki wamejitokeza kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuwapokea timu hii ya mabingwa wa kihistoria Tanzania. Na hilo ni kombe la FA ambao walifanikiwa kutoa msimu uliotamatika ambalo walienda nalo kule visiwani Zanzibar. Nyota kadhaa, huyo unayemuona hapo ni nyota ambaye anakaa midomoni mwa watu sana sasa hivi, Kinda kweli kweli. Crispin Ngushi yuko pia na nyota wengine unaoona kemkem. Hapa ni katika kwenda kuingia kwenye basi lao na kuelekea ambapo wanakwenda kuelekea kambini na sehemu ambazo wamepangiwa. Lengo ni kuendelea na ratiba zinazofuata za Ligi Kuu Tanzania Bara.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matairi.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!